Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoona kulikuwa na nyimbo ilikuwa inaimbwa na baba hapa ndo alikuwa anaimbisha hiyo nyimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Na Watanzania wanatamani wakujue wewe ni nani na unahusika vipi hapa?
Kwa niaba ya familia marehemu Lawrence Chiduo, nilikuwa napenda nitoe shukrani zetu nyingi za kupita kiasi.
Jina langu mimi naitwa MC Mwakajumba. Mimi ni miongoni kati ya washereheshaji na marehemu MC Zimpo ama Zipompa Pompa kwa jina lake alilokulia zaidi Gladness Lawrence Chiduo, alikuwa ni miongoni kati ya washereheshaji.
Kwa kweli kwenye familia yetu msiba ni mkubwa mno, lakini kwa jinsi mlivyotufikiria hata sisi tunatuagiza kwamba walienda Gladys aliishi vizuri na watu, lakini yeye kazi yake ameshaimaliza, kazi inabaki kwetu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu katika maisha yetu yote, ni uhalisia, tulikuwa naye karibu, ni mtu wetu wa karibu. Na mimi yeye mara nyingi alikuwa ananiita brother, brother Mwaka, brother Mwaka, ndivyo tulivyoweza kuzoeana hivyo.
Na pengine itupe funzo, tujiulize, hivi mimi na wewe tukifariki tutazikwaje?
Okay. Kwenye post ya MC Garabi tuliona amepost kitu kama hichi hichi ambacho kilifanyika Morogoro kwenye msiba wa mama yake Gladness, ambaye wanamjua kwa Zipompa, lakini pia tumeona mmelifanya ile tukio hapa hapa kama wanatasnia.
Kwa sababu yeye hii kwa umati huu uliopo inaonyesha aliishi vizuri na watu.
Ni nini maana ya hii nyimbo na ina uzito gani sana kama wanachama?
Kwa hiyo kwa sababu aliishi yeye vizuri na watu, tuichukue hilo kama somo sisi kuishi na watu wanaotuzunguka, lakini pia kuwatendea mema watu.
Wakati mwingine wanadamu unaweza ukawa umepata mafanikio makubwa sana, ukajiona pia una uwezo wa aina fulani, unafikiri uko mahali kwa sababu ya nguvu na uwezo wako mwenyewe, kwamba labda umezaliwa ni kijana mtanashati mzuri, uzuri kwamba kama vile umejiumba mwenyewe.
Tutakuwa na tabara ndugu nyumbani pale kuanzia siku 3.
Ni muhimu sana kutambua kwamba yupo muumbaji, yani kwamba ujihesabu kwamba mimi ni mali ya Bwana Mungu, mimi ni mali ya Bwana Yesu, kwa sababu sina hata chembe ya nywele nilizoweza kuziumba.
Na tutakuwa na kikao baadaye cha wanandugu kuona tunamalizaje shughuli hii, na pengine tutatumia hii mitandao kupeana taarifa kwamba tunamalizaje.
Kwa imani naamini ya kwamba sisi ni mali ya Mungu.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ndicho hicho ninachokiaminisha zaidi watu. Kwa hiyo manangu kubwa kwamba kila wakati mtu atambue lolote analolitenda, lolote analolifanya, amini ya kwamba yeye ni mali ya Bwana Mungu.
Nasema tena asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Jambo lolote analoliwazia, amini ya kwamba ni mali ya Bwana Mungu. Asije akajisifu kwa sababu ya unene wake akafikiri amejiwezesha mwenyewe.
Basi wapendwa, mara baada ya kupata neno kutoka kwa familia, na kutoka
Wakati wote ajihesabu kwamba yeye ni mali ya Bwana Mungu.
Kwa hiyo wanasaa mmejijengea kwamba na wanatasnia wote kwamba lazima kwenye msiba wa ndugu zenu, rafiki yenu, lazima mfanye kitu kama hiki, kuimba kwa pamoja na kupiga vigelegele na kushangilia.
Star Dar es Salaam, Star Moro, tukutane Break Point pale kuna neno. Alafu kwa wale ambao mnakwenda mwende namna ya usafiri, kuna magari ambayo yako hapo.
Mimi binafsi mwenyewe sijawahi kuwaomba washereheshaji wenzangu kwamba naomba tutunge wimbo huu maalum kwamba uwe kwa ajili ya kuweza kusindikizana.
Na mwisho kabisa turudie kuwashukuru. Kwa hiyo vijana pale kwenye bustani muweze kurudi nyumbani.
Hapana, bali wao wenyewe wameuona ni wimbo.
Na mwisho kabisa familia kwa niaba ya familia, lakini kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya mazishi haya tunawashukuru sana.
Unajua nyimbo ni hisia. Kwa hiyo kila mmoja anaguswa kwa namna gani katika huo wimbo. Kwa hiyo kila wakati wanatamani tunapokuwa na tukio la namna hii, ni muhimu sana huo wimbo tuweze kuimba ili kuweza kuwakumbusha na watu wengineo kwamba wewe ni mali ya nani, wewe ni mali ya Mungu.
Tuko naye Jaka pamoja na nzuri. Asanteni sana. Kama watoto pale neno, nao watajifunza kuwekeza kwa watu. Neno moja tu lifunze kuwekeza kwa watu.
Kwa hiyo katika tukio lolote, hata tulipokwenda kumzika mamake Zimpo kule Morogoro, tuliweza kuimba wimbo huu.
Hilo tu. Asanteni sana.
Hata kwa mtu yoyote tunapokwenda, sio lazima akawa ni mshereheshaji.
Basi lakini na Mungu pia. Neno moja kuwekeza kwa watu. Asante sana.
Tukutanikapo wawili, watatu, wanne, watano, tutauimba tu wimbo kwamba mimi na wewe.
Kile kikao wale tunakwenda pale msisahau, naomba tukutane pale kuna break point.
Kwa mfano hata wewe mwenyewe mtangazaji, nakusihi na nikushawishi kwamba wewe utambue kwamba ni mali ya Bwana Mungu.
Thank you very much. Asante sana.
Na kila
Asante sana.
Asante. Sasa kuwashukuru.
usimamapo sema mimi ni mali ya Mungu.
Asante sana.
Yeah, asante.
Shukrani za kuzisomo
Asante sana kwa muda wako.
Hata video shooter wewe unayeshoot pia naomba utambue ya kwamba wewe ni mali ya Bwana Mungu, na wala kazi unayoifanya si kwa nguvu zako wala mikono yako.
pale, tunawashukuru kwa ajili ya huduma yenu. Asanteni sana kwa kazi yenu. Ili eneo letu kwa muda mrefu kwa ajili ya kuendeleza Basi mafundi,
Tambua wakati wote kwamba wewe ni mali ya Bwana Mungu. Amina.
Amina, asante.
naomba sasa tuwaombe.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.